Yes, bana mtazamaji wa NIYAKO TV, mechi imetamatika, mechi ya ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara leo siku ya Jumapili ya tarehe 18 hapa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, na ni sare ya goli 1-1. Simba Sports Club dhidi ya timu ambayo imetoka kupanda ligi siku za hivi karibuni Championship, Mtibwa Sugar. Mbele yangu niko na Kevo na amevaa uzi wa Mtibwa Sugar. Kevo, mambo vipi?
Poa poa ndugu yangu.
Kama kawaida.
Kama kawa kama dazi.
Una type nini hapo?
Natafuta dongo la kuwapiga, lakini sasa inapofika madongo hayatoshi, inabidi kuwaonea huruma. Kwa hiyo saizi hapa natafuta hata namna ya kuwapooza kidogo wapoe.
Nimesikia unasema hapa unaweza ukakaa ukashangaa ukaibiwa simu.
Mashabiki wa Simba ndugu yangu wakiwa na hasira umo umo ndani kuna vishandu, umo umo kuna watu wa hovyo, lakini I'm happy, pointi moja si haba. Kabisa nilikuwa naona Mtibwa ana chance ya kuchukua alama zote tatu muhimu, lakini kipindi cha kwanza wameshindwa kutumia nafasi walizozipata. Kipindi cha pili wamepata nafasi, wamepata, wanarudi kwenda kujipanga, lakini sisi kama wanoko we are happy kwa haya matokeo. Sisi tumefurahi kweli kweli, yani tumefurahi vibaya mno. Tulikuwa tunaweza kuchukua zote tatu, lakini hata hii moja si haba ndugu yangu, kwa sababu sasa wewe mpaka nimekuja uwanjani na jezi ya Mtibwa ulikuwa unajua mimi niko upande gani?
Wewe umeshakuwa upande wa Mtibwa sasa.
Mimi nilikuwa najiamini.
Ulikuwa unahakika kabisa kwamba hii mechi
Nilikuwa na uhakika kabisa hapa hawa Mtibwa chochote kitu wanaweza wakanipatia, lakini hivyo wajanipatia tatu, wamenipatia moja. Sisi tunarudi kwenda kujipanga. Sasa sisi tunacheza kesho.
kesho.
Kesho njoo ona mpira ubingwa, njoo ona pira pointi tatu. Yaani njoo ona pira lenyewe, lile pira lenyewe la Yanga Afrika, sio haya mapuuza unayoyaona Budo anashindwa kucontrol mali. Mchezaji wa kimataifa anashindwa kuhold mpira kweli serious. Haya yule, yani timu nzima uwanjani mimi nilikuwa namuona Nambi Kamara, kuanzia kwa Elie Mpanzu Kibisawala, kuja kwa Selemani Mwalimu, kuja kwa Antonio Mligo, wachezaji wote. Mimi kwa upande wa Simba nilikuwa naona mchezaji kweli ambaye anapambana alikuwa ni Nambi Kamara. Kwa hiyo wame deserve kupoteza alama mbili na Mtibwa wame deserve kupata alama moja, pengine hata tatu kabisa walikuwa wana deserve.
Sehemu gani ambayo Mtibwa leo alikuwa amewazidi Simba kidogo? Kwa sababu watu wanasema kwamba katika timu kubwa zikicheza na timu ndogo, timu kubwa zinakuwa na pressure, lakini pia timu ndogo wanakuwa wanatumia advantage. MtibwaSugar leo alikuwa wamewini wapi Simba?
Mtibwa leo alifaulu sehemu moja. Mtibwa alikuja na fighting spirit uwanjani. Wachezaji wa Simba hata kama kweli viwango vidogo, lakini unaona wanashindwa kupambana uwanjani. Kuna ile toughness kweli, mpira sawa sijui, lakini nganga nganga hiyo Simba ilikuwa haipo. Mtibwa ilikuwepo. Kuna nyakati Simba walikuwa wamehamia kwenye lango la Mtibwa, lakini unaona mchezaji bora aweke kichwa, bora aweke mguu, as long as mpira utoke uwe kona kuliko kufungwa. Kwa hiyo nadhani Mtibwa walichowazidi Simba ni upambanaji. Yaani dakika ya kwanza mpaka ya mwisho uwanjani walikuwa wanapambana. Mungu si Asmani kawajalia pointi moja. Hawajatumia chance vizuri, lakini wamepambana kweli kweli. Simba kilichowaangusha kabla ya kuangalia quality, hawana upambanaji. Budo ameingia amecheza dakika chache, lakini huoni akipambana. Ameumia yule nani Bajaber, ameingia Kibu Dennis, unategemea Kibu amprove mwalimu. Sasa ulikuwa unaniweka benchi, lakini mimi nilikuwa mtu sahihi uwanjani. Kibu naye anaingia, upambanaji wa hali ya chini, anakuja anatolewa kabla ya mchezo kuisha. Mechi kaendelea hivyo, dakika zikaisha, Mtibwa wakapata la kwao, zikazidi kuisha, za nyongeza zikaja zikaisha, wakawa wamepoteza alama mbili, Mtibwa wakawa wamepata alama moja. Maana kwa Simba huwezi kusema wamepata alama moja. Klabu kama ya Simba ni ya kuchukua zote tatu muhimu. Kwa hiyo kikubwa hapa leo Simba wamepoteza, Mtibwa wamepata alama moja.
Kwa hiyo pengine wanasema kwamba matumaini pia, kwa sababu Simba pia ana michuano ya kimataifa.
Matumaini ya nini?
Kimataifa.
Hasa kimataifa yenye kocha wao mwenyewe nasikia kashawa.
Wamefanya usajili pia.
Kia, achana na haya maneno ya kina Kisugu, sio kina Mzaramo, wanakaa kwenye hizi mic wanawaambia sijui wataenda robo finali kama walivyomfunga Vipers home and away sijui 1 2 3. Kocha wao Steven Barker ameieleza management ya Simba, amewaambia mimi kama itatokea nimeenda robo finali ni bonus, lakini kwa muda niliofika, kwa timu ninayoiona sioni timu ya kwenda robo finali. Sasa huyo ni kocha ambaye anaikochi hiyo timu. Wewe unaniuliza mshabiki wa Yanga nitakupa jibu gani? Hawa hawezi wakaenda robo finali kaka. Ubingwa wenyewe unajua hawawezi wakaupa. Mimi hata wakiwa wanashinda mechi zao zote, kwa sababu hawezi kushinda dhidi ya Yanga, Yanga bado anabaki kuwa bingwa. Kwa hiyo swala la wao si kupoteza ubingwa ni kawaida yao. Ni msimu unaenda karibu wa 5 sasa hizi Simba hajachukua ubingwa. Kimataifa wamekuwa wakifanya vizuri, lakini kwa msimu huu hawana yani unajua timu yoyote ya mpira wa miguu hata kama haina quality, pambaneni basi uwanjani. Hawakupi sasa hata huo upambanaji uwanjani. Sasa naanza vipi kuwasifia? Mtibwa hawana viwango hivyo, lakini walikuwa wanapambana. Pa kuweka mguu anaweka mguu inakuwa kona. Pa kuweka nini wanafanya 1 2 3 wanapambana. Unaona kabisa kweli timu ya mpira hapa inapambana. Sawa. Basi viwango vimeisha, Budo uchezi kila siku. Muonyeshe mwalimu basi kwenye upambanaji.
Proof kabisa.
Yani kikubwa leo hii alama moja ya Mtibwa imesababishwa na wao kupambana. Simba hawapambani uwanjani, ni kama wanacheza kwa maelekezo. Mpanzu sio yule ambaye namjua mimi, mpaka mashabiki wa Yanga tunakaaga tunataka Mpanzu aje kwenye timu yetu. Lakini kwa leo kwa Mwendelezo wa kiwango chake. Hapana, kwa kweli.
Kwa kumalizia,
Hapana, yani wachezaji wapambane.
Mashujaa vipi kesho sasa? Mnaingiaje kesho?
Umeona chuma kipya kwanza kimetua Jangwani.
Nimeviona.
Watu wanakaa wanasubiri sijui nani. Pap, Engineer Hersi kamleta Masalanga, kipa la kurusha mpira. Oya, huyo Masalanga anarusha mipira. Masalanga anarusha mipira sana. Sasa hizi ukicheza na Yanga kuanzia kipa anashambulia. Just assume ule Masalanga achukua mpira anaurusha hivi, pap huko kwenye goli la timu pinzani. Ukigeuka hivi yuko hapo Lassine Kouma. Ukigeuka hivi yuko Depu. Ukigeuka hivi mpira umemwangukia Okelo. Unategemea nini? Oya, sisi Yanga sio level ya kukaa kwenye mic kuanza kudiscuss tunaenda kucheza na Mashujaa. Sisi tuta discuss tunaenda kucheza Alexandria na Al Ahly Misri.
Mnaongea kidogo.
Tuta discuss tunaenda kucheza na timu kubwa kubwa kama Wydad Casablanca, timu kama Belouizdad, timu kama Raja Casablanca. Sasa yani kesho tunacheza na Mtibwa, unaniuliza mechi itakuwaje? Au Mashujaa wenyewe wanajua kesho mechi itakuwaje. Unaniuliza mimi kesho watafungwa kama ilivyo ada. Yaani Mashujaa kesho watafungwa. Nimeangalia trend yao, wanazuia vizuri, lakini wanakutana na safu ipi ya ushambuliaji? Kesho wanakutana na Okela huku, Dep katikati, nyuma wanakutana nani?
Unasema kesho waanze. Au ni surprise?
Sisi yoyote hata akianza ikua matokeo yapo. Wewe sisi tunacheza na Mashujaa, unataka tukujibu nini kaka? Tunaenda kushinda hiyo mechi.
Uhakika.
Yaani tunaenda kushinda hakika.
Shukrani sana.
Shukrani sana.